Unajua Kasu, unajua shida nini? Yaani mimi mke wangu nashindwa kumuelewa kabisa.
Ish, amefanyaje?
Yaani ni kwamba kaja na mtu wa ajabu nyumbani kwangu. Anadai ni kakake. Yaani yule mtu ukimuona ni wa ajabu ajabu tu. Hivi ushawahi kucheza karata?
Karata na majokeri yale nayafahamu vizuri kabisa.
Unajua majokeli yale? Sasa yule ndugu yake aliyemleta hapo ni kama jokeri, ni mtu ambaye yani hata akiwepo tu nyumbani kwako haujihisi huru. Upo upo tu, yani mtu yule wa ajabu ajabu tu yani.
Kwani ni nani yake? Yaani ni ndugu au amekuja tu akamuokota sehemu?
Kaka yake.
Kaka yake.
Sasa mimi nikaa
Sawa. Sasa si ndo ndugu yake amnaye kidogo muda mfupi.
kumbe Kasu naye una matatizo kumbe naye kama vile vile tunao.
Kwani sawa naweze.
Sasa atakujaje na mtu wa namna ile kwangu?
Sasa kwani hapo shida iko sehemu gani? Naona unataka kunichanganya. Ipo sehemu gani? Sikiliza nakwambia. Sisi kule sisi Wasukuma, sawa? Ukimwoa mwanamke, sawa? Kama umeoa familia yake tu. Yaani inakuwa kitu hiki kimoja. Ndugu zake wana uhuru wa kuja.
Uhuru sawa, sasa siwaje ndugu zake wa maana. Sasa umemwona huyo ndugu yake anayekwambia lakini? Umemwona?
Ah, mna sijamuona ndio unanielezea hapa.
Kumbe Kasu wewe una matatizo rafiki yangu.
Ah, sio matatizo.
Sasa mimi nakuelekeza vitu ambavyo vipo, vitu halisi. Yule ni mtu wa ajabu.
Tunapingana mimi na wewe ni sehemu moja, ndio maana tunaenda tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kusema eti ndugu yake alafu ukamkataa, yule ni mke wako. Haya, wewe ndugu zako wakaja pale inakuwaje?
Wewe ushawahi kuona ndugu zangu mimi tangu umeanza kunifahamu, ushawahi kuona ndugu zangu ajabu ajabu wamekaa hivi?
Kwa jamaa sijajuaga ni mkatili kiasi hiki. Unawakataa ndugu wa mwanamke. Boga likipenda unapenda na nini? Na ua lake.
Wasikia Kasu, nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu ujue.
Sawa, no, Ndio, na ndio maana ukaniomba ushauri na mimi nakukandamizia ushauri mzuri.
Sawa? Wewe ni rafiki yangu. Mimi unapozungumza masuala serious kabisa, unajua, na ninapokuamini wewe kama rafiki yangu nakwambia mambo muhimu kama haya. Sio unakuja kuniambia maneno ajabu ajabu na hayo. Kwa ina maana kwamba wewe unaungana na mke wangu sasa.
Ah, wewe si kwamba naungana na mke wako.
Wewe unaungana na mke wangu, haiwezekani.
Mimi nakushauri kutokana na sikiliza sasa.
Mimi sikiliza.
Mimi nakushauri kutokana na unachoniambia sasa. Wewe ukaniambia hii ni swala moja mbili tatu na mimi nakakushauri kile kinakotakiwa. Tatizo wewe unataka ushauri alafu niende huko huko unakotaka wewe. Sasa hapo naomba ushauri au nataka tu nijue jambo lako? Eh?
Ila Kasu onyesha kujua wewe.
Ah, sio kujuana.
Wewe ni rafiki yangu lakini yani wewe ni wa wasiwasi sana. Yaani sina hakika na urafiki wetu mimi na wewe.
Basi kama natakuwa nakosea. Sawa? Kama natakuwa nakosea nisamee. Lakini mimi nakaongea tu kitu ambacho ukaniambia ushauri. Lakini kama una mawazo yako mwenyewe sawa.
Sio mbaya.
Mume wangu vipi?
Sawa.
Sasa unaenda?
Naenda hapo mara moja.
Umebeba nini? Piu! Piusi! Piusi!
Hizo wewe mbwa, nikwambia kitu kimoja, sawa? Pale kwangu sio mahali pa kufuga watu ajabu ajabu kama wewe. Unanisikia? Unapopata bahati ya kuishi, Kwa sababu nimekupa maisha mapya, nenda uishi utakakoweza, na ukishindwa kusurvive hapa, basi wewe ni basi. Kingine nitaka kukwambia kwamba sawa, wewe sio mtu wa namna yangu mimi, unanielewa? Wewe sio mtu wa namna yangu mimi, na haustahili kabisa kukaa kwenye njia zangu. Ninachokifanya nimekusamehe. Yes.
Mungu. Kaka, Mungu unanifanyia hivi lakini.
Wewe yaani unafuata hatua zangu kila ninakopita, sio?
Pole kaka.
Wewe mwanamke, unafuata hatua zangu kila ninakopita mimi eh?
Dada, Rodia. Asante. Kaka wewe. Ngoja kwanza nikae sawa. Nijiweke vizuri. Za hapa.
Safi za ulikotoka.
Uko salama kidogo na sio salama sana kwa sababu nimeona nije tu moja kwa moja. Sababu tushashindwana tabia mimi na shemeji yako. Nikaona iweje niendelee kuteseka kwa yeye. Afu yeye atuendane na mimi. Na kwa dadangu kupo. Kwa hiyo nikamwambia wewe tuachane, mimi niende kwa dadangu. Akanipa talaka yangu hivi ninavyoongea mimi na wewe. Yeye ni tushaachana, nimekuja hapa nikae na wewe ndugu yangu tuendelee kumlea kaka yetu.
Kwa hiyo umeachika.
Tumepeana talaka eh. Yaani nipo huru.
Haya, karibu.
Aya, asante.
Nimekuja hapa kuna jambo linanichanganya kweli, nahitaji ushauri wako.
Jambo gani tena?
Yaani toka nimekuja hapa, nimekuja na kakaangu kutoka kijijini kumleta hapa, ninapata shida. Unajua mume wangu sasa hivi simuelewi, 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 amebadilika. Amekuwa na roho mbaya hata nashindwa kuelewa. Na halafu sasa kubwa zaidi, mdogo wangu pia naye amekuja. Na wakati kijijini kule nilimtoa kaka kwa sababu hizo hizo, mdogo wangu naye amekuwa na roho mbaya na mnyanyapaa kaka yake. Hata sijui nifanyaje.
Mimi nadhani ukae tu na mume wako muyaongee. Yataenda sawa. Na kuhusu mdogo wako, ukute ameshabadilika. Kwa hiyo sio jambo la kukuumiza kichwa.
Rafiki yangu nikwambia kinachonichanganya zaidi hapa. Mume wangu nimekaa naye, nimezungumza naye lakini hanielewi. Huyo mdogo wangu naye pia. Nahisi tu ananichekea usoni kwa sababu akiniona. Lakini nikitoka kakangu anapata shida sana. Kwa sababu nikitoka tu kidogo nikirudi na hali ninayomkuta naye kaka ni tofauti. Nikwambia umote na makovu Yaani unajua leo inaniuma.
Pole, lakini wanaume wanataka kubembelezwa. Wewe zungumza naye, kila kitu kitakaa sawa.
Labda nijaribu tena lakini nimeshajitahidi sana, nimeshindwa.
Sawa. Mimi nafikiri ufuate tu ushauri wangu.
Aya sawa. Mimi naenda baba.
Haya, bye.
Haya maana muda ushaenda. Bye.
Karibu tena.
Haya asante.
Hujamwambia dada wewe mambo tulikuwa tunafanya kule? Hujamwambia kama nilikuwa nakutesa kule na kunyanyasa? Hujamsimulia? Mbona unanitumbulia macho tu?
Unatakaje?
Si nataka nijue.
Alafu kishajua
Na kama umemwambia wewe, nitakuja kuonyesha wewe. Si unanijua timbwili langu?
haikuhusu.
Unaniambiaje wewe? Yaani sasa hivi unaleta ujeuri kisa unakaa hapa. Eh?
Ndo manake
Kumbuka na huyu dada yangu pia. Sijui unaelewa?
kumbe unalijua hilo.
Sasa endelea na hizo jeuri zako.
Maendeleo kibaoni.
Unanitia hasira wewe.
Asila silia. Najiamini vilivyo.
Afu wewe mimi nipate dhambi hapa.
Uwa jela utaenda wewe.
Nitakuja kuumiza wewe.
Jaribu.
Hivyo unajiamini nini wewe?
Najiamini vilivyo.
Endelea. Kuua nikapata dhambi hapa.
Kumbe unajua dhambi.
Piusi, tuheshimiane. Tuheshimiane.
Ungetaka heshima, ungenyamaza wewe. Ila hujataka heshima.
Unielewa?
Dada,
Sema nikuongezee.
dada, sinyamazi. Ungetaka nyamaze ungetulia wewe. Kuogopi kwa lolote. Kelele.
Unajiamini nini wewe?
Najiamini ndio.
Nitakuja nikuue nipate dhambi wewe.
Uwa uone. Jela unaenda wewe.
Shemeji, hivi ninyi ni familia ya namna gani?
Kivipi yani?
Mimi naangalia yani jinsi mlivyo na huyu ndugu yenu yani. Ajabu ajabu tu yani. Yupo yupo tu yani mimi nashindwa kuelewa.
Yaani hata mimi mwenyewe nawaza huyu sio ndugu yetu huyu. Huyu yani mama inawezekana alikuwa amemuokota tu, mwenyewe simpendi. Kumbe nao umeona.
Sasa sikia. Unajua kuishi na mtu wa namna hii mimi inanipa wakati mgumu. Yaani kwanza sina raha. Yaani hata kula kwangu, yani namna tu jinsi ninavyoishi na huyu mtu hapa. Yaani huyu mtu ni ajabu ajabu tu. Unajua mikojo, mimavi mavi. Afu jue mke wangu ndiye anayemsafisha afu anapika eti natengewa chakula mimi kula.
Hapo hapo. Sasa hapo hapo nisikilize kwanza, mimi hiyo imeswala ya mimavi na mikojo. Mimi mwenyewe nimeshindwa kule, maana hata kula nilikuwa siwezi ujue. Shombo nye. Yaani huyu mwenyewe ndugu yangu tu.
Yaani wakati mwingine unajikuta ni hata akikupita hivi nini harufu nzito. Unasikia? Harufu nzito ya ajabu ajabu kiasi kwamba yani nashindwa mimi kuishi na mtu wa sample hii yani unajua.
Wewe si nimekwambia ananuka harufu nzito mke wako kwa ajili ya yule mzuka ulikuwa ndani.
Sasa mimi nina wazo. Tumwekee tu sumu afe. Hey, tunamwekea tu sumu basi.
Mimi mwenyewe nimeungana na wewe ujue. Ila kwenye sumu hapo mwekee wewe.
Ah, wewe ndio ndugu. Tamini vipi kama uko kwenye mpango huu?
Mimi mwenyewe mama yake mpaka yeye huyu kuchukuliwa kule kuja huku nilikuwa nimelionyesha timbwili huku. Sio mchezo. Mimi simtaki yule mtu. Yaani nini sasa mimi? Yaani mume wangu mpaka unanikanyaje? Unanikanyagaje vipi bwana? Nakwambia mpaka nimeachika. Shemeji. Unajua ya maembe angekuwa yamekomaa. Sasa tungekuwa tunakula.
Ah, ni kweli hapa kuna maembe makubwa hapa.
Sema sasa hizi ndo kwanza maua, ila akiwaga mabichi si unajua tunatengenezaga siki.
Machachu machachu hivi.
Vipi hajasikia?
Sina kushtua muda mrefu, afu hata ushtue.
Haya, na wewe umezidi, miguu yako ina kielele kila muda unanikanyaga mpaka umenichafua yani.
Ah, sasa mimi nakushtua kwa macho hugeuki, ugeuki umekaa tu kiajabu ajabu mpaka nikukanyaga hivi ndio utakuja kushtua.
Sasa ukushtuana gani wewe?
Na wewe kumbe ni mjinga kiasi hicho. Wewe ujiulize kwani tumeongea free afu mimi nakukanyaga sasa hata ujishtue. Unageuka unaangalia.
Wewe mwanake na wewe miguu yako sinakuwaga haina hata nani hiyo kidogo tu inaumizaga watu, hata dadangu namuonaga na manani nani huko kwenye miguu.
Basi jiulize baba.
Nikajua ndo. Sasa tunafanya.
Sasa ndo kasheshe.
Na tumbo ishani una joto kabisa. Yaani.
Sikilizeni niwaambie. Haina haja ya nyinyi lazima umwekee sumu huyu afe. Sipo tayari kumpoteza kakaangu mbele ya macho yangu. Mimi naondoka. Muishi wenyewe. Wewe, huyu ni kakaako. Na wewe ndo mdogo wetu wa mwisho. Sikutegemea hata siku moja kama ungeweza kuyafanya hayo unayoyafanya. Leo naungana na huyu. Nimejua yote yale kijijini uliokuwa unayafanya.
Lakini bado hukutosheka, leo unakuja tena kuwafanya haya. Hongera sana mume wangu. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama ungekuwa na roho ya ajabu kama hii. Mwanaume gani uliokosa huruma wewe? Ila mimi nashukuru. Mimi naenda kwanza maisha na kakaangu.
Wewe. Mimi nakushtua muda wote hapa kwamba mtu amefika hapa, wewe husikii, si ndio?
Bwana. Kwenye mazungumzo mimi nilikuwa na masikio ya kusikiliza huko.
Sasa badala tuongee taratibu, wewe unaondoka unaongea umepayuka payuka tu, sauti kubwa, sasa mtu ameshatusikia. Wewe ndio sababu ya mke wangu kuniacha.
Wewe unasemaje mke wako? Kwani mimi sio ndugu yangu?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu wakati anaondoka hapa, kabla hajapotea kwenye umbali wa macho yangu hapa, nataka nawe pia umeshaondoka. Nisikie, nisikilize vizuri kabisa unielewe. Unanisikia?
Lakini tulikuwa tunashirikiana hapa.
Sasa nisikilize kwa mara ya mwisho, nasema hivi, kabla hajapotea hapa, nataka wewe umeshaondoka.
Sasa shemeji, lakini si tulikuwa tunashirikiana.
Wewe.
Sasa wewe si ndio uliosababisha yote.
Wewe ndio umeanzisha mpango huu.
Mimi sikuwa nakwambia kimya kimya hapa kwenye kuongea kwenye sumu, nikakwambia ongea taratibu asije akasikia.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Huyu ndugu yako anaondoka na leo jokeli lenu linaondoka hapa. Unanisikia? Wewe unasubiri nini? Mbona
Sasa wewe na mimi wote mpango wetu sawa. Sasa hizi sasa inakuwaje tunaanza kusalitiana tena shemeji?
tunasalitiana, sio?
Wewe ndio ulisema kuwa tumwekee sumu huyu ili atutoe mzigo.
Unaniangalia? Umenisikia? Yaani kabla hawa watu hawajapotea kwenye seti ya macho yangu hapa, sawa? Kabla hawajapotea mbele ya macho yangu mimi, nataka na wewe pia umeshaondoka. Mimi sitaki kukaa na familia majokeli hapa kwangu.
Sasa kivipi na kati wote?
Sitaki watu wa ajabu ajabu namna hii.
Lakini mpango wetu ulikuwa shemeji, mpango wetu ulikuwa wote chumba kimoja hapo nikae. Mimi mbona naweza kupika kama,
Sikia, hili ni begi lako. Hili ni begi lako, sawa?
lakini shemeji, mimi mbona nafua au ukiniambia hata niwe mfanyakazi wa ndani tu.
Sikia, hizi ni hivi viatu vyako, nataka uondoke sasa hivi. Hiyo ndio ilikuwa kampeni yako au sio?
Lakini
Wewe acha upumbavu, umenisikia?
shemeji, nitaenda wapi lakini?
Hilo ni begi lako na hivi ni viatu vyako, vaa mama uondoke. Vaa.
Nisikilize kwanza shemeji, mimi nitaenda wapi?
We.
Mimi nitaenda wapi jamani? Jamani, mimi nitaenda wapi?
Ah, kumbe wewe unijui. Unijui?
Nitaenda wapi mimi sasa?
Unijui? Haya, potea.
Lakini mpango wetu wote ulikuwa sawa shemeji. Na jamani, natoka.
Ah, toka, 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 toka. Toka. Pumbavu wewe. Wewe unadhani mimi na hamu ya kuishi na mafamilia ya ajabu ajabu hapa? Jitu kama Jokeli limekaa kaa tu la ajabu ajabu hapa. Mimi na mpango huo. Hebu mtazame kwanza, mimi ni mtu wa kawaida, mtu fresh, smart boy. Unataka kunifanya mimi na familia ya ajabu ajabu? Mamba mkia mfupi wewe. Alafu nione sura yako hapa sasa. Ndio utanitambua sasa mimi kama ni nani.